Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, hii ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, ikirushia matangazo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Na karibu sana mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo tunakutana moja kwa moja kila siku hapa katika nafasi nzuri ambayo huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti yote ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Jumamosi, Machi 3 mwaka 2018. Ni siku ya Sabato hii hapa nzuri mpenzi mtazamaji. Sasa nikukaribishe moja kwa moja katika magazeti ambayo nimekuandalia hii hapa Jumamosi ya leo mpenzi mtazamaji. Nikianza na gazeti hapa la Mwananchi, wanakuambia shinikizo la katiba mpya nchini, wanasiasa viongozi wa dini wasema mahitaji yake ya sasa hayakwepeki. Profesa Baregu ashauri mambo matatu. Ukurasa wa 4 unaweza ukaikuta hapo habari ambayo umeielezea kiundani kabisa humo mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia vigogo maliasili watoa kauli kinzanzi kifo cha faru. Pia nakwambia kampuni tatu za sitisha uwindaji, aliyeshambuliwa na mamba awekewa chuma kigumu. Pia nakwambia serikali ya Uganda yaomba radhi raia wake. Alafu nakwambia serikali yazijibu Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji ya serikali ya Tanzania kuijibu Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Kwa juu hapa nakwambia simu ya mkuu wa wilaya yatumika kutapeli Morogoro. Mwanafunzi wa Kitanzania auawa kikatili Afrika Kusini mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia hoja za Sugu za kujikwamua na kifungo. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti hapo la Mwananchi. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Taifa Stars kuwavaa Algeria pamoja na Demokrasia ya Kongo kirafiki. Yanga Singida United, Azam TV, Mtibwa patamu hapo. Pia nakwambia Al Masry yaivurugia Simba. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mwananchi ili hapo katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate gazeti jingine ili hapa la Tanzania Daima, wanakuambia maaskofu waamsha dude la katiba mpya, wasema kwa sasa haikwepeki. Profesa Baregu aeleza msimamo wa Chadema mwaka 2020. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo habari yote mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Wanakuambia kesi ya Rugemalira seti ya kwama, Ali Shababu yaua polisi watano Kenya. Ukurasa wa 17 unaikuta hii hapo habari. Pia nakwambia mhadhiri sauti auawa, askari wa JWTZ jela kwa wizi wa mtoto. Ukurasa wa 2 unaweza kukutana hii hapo habari. Hapo kwa juu wanakuambia wafuasi wa Chadema wahangaikia fomu ya matibabu polisi, Mchina akwepa jela alipa milioni 110. Wanakuambia nyani katema Bungo Taifa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma wanakuambia nyani katema Bungo Taifa. Pia wanakuambia Taifa Stars kuivaa Algeria kwao. Wanakuambia Lwandamina Prujim patachimbika na mfua Singida hiyo mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu hapa kuna picha ya mwanamuziki huyu hapa Stamina, wanakuambia kisa kibamia Stamina amshangaa naibu waziri. Ni sakata la wasanii kufungiwa mpenzi mtazamaji, la Roma kufungiwa miezi 6 asijihusishe na muziki mpenzi mtazamaji. Mwenzake huyu hapa Stamina amshangaa naibu waziri. Nikamate gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia mwanafunzi Mtanzania uawa kikatili South Africa, wauaji wadai kutishwa na vazi la Kimasai. Endelea na hii hapo habari katika ukurasa wa 2, na pichani hapo namuona mwanafunzi huyu hapo mpenzi mtazamaji. Alafu pichani pia hapa anaonekana waziri wa maliasili huyu hapa Hamisi Kigwangalla akipiga mashua hapo, anakuambia JWTZ jela miaka 40, familia ya gusia kurudi kwa Lissu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Afu kwa juu hapo nakwambia mapya aliyepotea wiki kwa kujitosa baharini. Ukurasa wa kwanza unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukigeuza katika kurasa za nyuma nakwambia Simba Sport Club mo mambo yameiva, Simba yaisimamisha yaondoka na pointi 1 mpira ukimalizika kwa mabao 6. Afu pia nakwambia Yanga Singida zapambanishwa pia.
Ni gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za nyuma, mpenzi mtazamaji. Ni kamati ya Mtanzania hapa nakwambia serikali yatoa tamko kuijibu Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Pia nakwambia baraza la maaskofu la komalia katiba mpya, yasema ili kudumisha amani mchakato ufukuliwe. Pia juu hapo nakwambia mwanafunzi Mtanzania wa Afrika Kusini, nyota ya Diamond ni kiboko. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tukigeuza kwa nyuma hapo nakwambia Simba nguvu ya Al Masry, Yanga Singida United Moro kuwaka tena katika shirikisho. Hapo kwa juu wanakwambia Diamond kuimba wimbo wa kombe la dunia 2018. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Nikamate gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia SMZ yaanza kuilipa TANESCO. Ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mpenzi mtazamaji, wanaanza kuilipa TANESCO. Katika ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia miaka 20 jela kwa kukutwa na meno ya tembo. Wakandarasi 4,000 wafutiwa usajili. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia Dr. Shein anaongoza kujenga Zanzibar kimahesabu. Pia anakuambia kashfa ya rushwa yazidi kumwandama Netanyahu. Pia anakuambia Mwakyembe kuna medali 3 madola. Pia anakuambia Tabora yampongeza JPM. Habari hapo unaikuta katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili hapa la Uhuru. Tukigeuza katika kurasa za nyuma, unakutana na habari za michezo hapo, anakuambia Mrisho Ngassa alia, ukurasa wa 30. Pia anakuambia Simba yazuiwa tuhuma nzito ligi kuu, Mudathiri kuikosa Azam leo, Salah kumfika Liverpool. Alafu anakuambia Balotelli maji ya shingo, Baka ya Goma. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti la michezo ili hapa la Mwana Sport, wanakuambia Yanga bwana, wanachekesha eti wanasema bado pointi 3. Msuva mfalme wa Morocco, Ndemla Kichuya watulizwa Msimbazi. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hizi hapo habari mpenzi mtazamaji. Hapo nakwambia Banda wasauzi mtamu kinoma. Hilo ni gazeti la Mwana Sport. Kwa nyuma hapo anakuambia Mo Salamu azuiwa. Mo Salamu azuiwa, mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mwana Sport ili hapo. Ni kamati jingine ni Bingwa wenyewe anakuambia mpigaji penalty Yanga Sport Club yupo, yabainika tangu anze soka amepiga 20 na kukosa moja tu. Pia anakuambia Manula hajawahi kuokora penalty yake, imemtungua mara 4. Pia anakuambia gonjwa la Simba laanza. Pia anakuambia hapa kwa chini nyota Simba wakati wa bima Mo Ibra akili kosa Msimbazi akutana na uongozi na kuahidi kubadilika, meneja wake amgeuka. Hilo ni gazeti la Bingwa. Kwa nyuma kurasa zake za nyuma hapa nakuambia Pogba agoma kumzungumzia Mourinho, Inter wakala kuporomoka kiuchumi, yatakwishwa. Pia nakwambia Aubameyang awatoa hofu mashabiki Arsenal. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa katika kurasa zake za nyuma kabisa. Nikapata gazeti sasa jingine ili hapa la Udaku. Sio gazeti jingine, ni gazeti la Sani mpenzi mtazamaji, wanakuambia Zari achiwa ugonjwa na Diamond, mwenyewe anika kila kitu, wachawi wanaswa wakimroga mke, akimchawi anaswa akimroga mke mwenzao. Pia nakwambia Wastara aitiwa hospitalini India, ataitiwa hospitalini India, mali zake zaanza kuuzwa. Hilo ni gazeti la Sani. Katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia msanii mwingine atupwa jela miezi 6. Aise lina akili kuliwa uroda na wanaume 20. Alikiba amtosa Joketi na koa binti wa kitajiri. Alafu anakuambia Sharifu afichua siri ya pete za miujiza. Alafu pia anakuambia Mtanzania anaswa na dawa ya kulevya Malawi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Sani. Nikapata gazeti jingine la Udaku, ni gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wenyewe anakuambia hukumu ya mamilioni Shilole aangua kilio kortini, Wastara arejea na mzigo wa madawa. Pia anakuambia madai ya tukio lingine baya, polisi wampiga risasi raia mwema. Pia anakuambia ilikuwa usiku msibani, watu wahoji kuna nini? Kama unavyoona hapo, huyu hapo majeruhi wa risasi mpenzi mtazamaji, risasi ya mguuni hapo. Alafu kwa nyuma tukigeuza gazeti la Risasi wanakuambia wazazi Wamtupa mtoto kijiweni. Wakati wengine wakihaha kutafuta watoto, wazazi wengine wamtupa mtoto wao kijiweni. Alafu nakwambia mjeshi kumburuza Maimatha mahakamani. Alafu nakwambia Mdaha adaiwa kushindwa kulipa kodi. Huyu ni Madaha, Baby Madaha, mpenzi mtazamaji, kumradhi. Ni Baby Madaha adaiwa kushindwa kulipa kodi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti hili hapa la Risasi, mpenzi mtazamaji. Hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekukusanyia, nimekusomea siku ya leo mpenzi mtazamaji ya Jumamosi, Machi 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, pale tunakutana na tunafahamika kwa jina la Mkatavi Katavi. Kwenye Instagram tunafahamika kwa jina la Mkatavi TV, na usiache kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama uko upande wako hapo limeandikwa Kiswahili utaona basi limeandikwa fuatilia. Libonyeze tu ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia Jumamosi njema na asubuhi njema.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.